Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa hiyo ndugu zangu, la msingi ndo hilo, tujitahidi tu kuyalinda haya mema yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuandalia, haswa katika hii saumu ya Ramadhan na hizi swala tano, hija, zaka na mambo mengine. Tuyalinde yasivurugike. Wala tubtilu a'malakum. Al-Imam Suyuti anasema ay wala tubtilu a'malakum bil ma'siya, msiharibu vitendo vyenu vyema kwa kuvichanganya na maasi. Naam. Na Sheikh Muhammad Ahmad As-Sawi, Ahmad Muhammad As-Sawi rahimahullah, yeye anasema, anataja vitu vinne. Anasema aibil kufri washirki, naam, wanifaq walmaasiya. Jazakallahu khair. Yani msiharibu vitendo vyenu vyema kwa sababu ya mambo manne. Bil kufri, kwa kufuru, washirki, na kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wanifaq, na kwa kufanya unafiki, wal maasiya, na kwa kumuasi Mungu. Sasa huu unafiki huu ndo jambo la kuliangalia kweli kweli, Sheikh. Utamkuta mtu anaswali swala tano, Sheikh. Anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, lakini shekhe anawaonyesha tu watu kuwa yumo katika dini, kumbe ana mambo mazito mazito. Ukimjua unaweza kumkimbia. Wanafiki hatari, shekhe. Wewe unajua huyu mwenzetu kumbe hayupo kabisa na nyinyi, we ana mambo yake mengine kabisa. Mwenyezi Mungu atunusuru na wanafiki, atulinde na sisi tusiwe wanafiki. Maana Mtume alikuwa anaomba Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, e Mwenyezi Mungu utaharishe moyo wangu kutokana na unafiki. Ikiwa Mtume anaomba kwa Mwenyezi Mungu ataharishe moyo wake na unafiki, wewe na mimi tunatakiwa tuzidishe maombi. Mtukufu wa daraja, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Yeye kaambiwa amekwishasamehewa dhambi zilizopita na zinazokuja. Kama atakuwa na dhambi Mungu atamsamehe, lakini bado anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, tahhir qalbi minan nifaq, utaharishe, utakase moyo wangu na unafiki. Mtume anaomba hivyo. Sasa we na mimi akina mzee Likochopwike na mzee Litutumwike tujitahidi sana kuomba Mungu. Hayo ni majina ya masharifu wa Rufiji, msistuke. Hao ni masharifu kutoka Rufiji, akina mzee Litutumwike na mzee Liumwike, Ligalwike, majina hayo ya masharifu wa Rufiji. Lakini masharifu wengine kule Rufiji ndo wachawi. Sasa tatizo hatari sana. Allahumma salli ala. Wana msimamo watu wa Rufiji kama unavyoona watu wa kutoka Pemba huko, ila watu wa Pemba namba moja, kwa sababu istikama yao inaonekana, wanaswali swala tano, wanafunga Ramadhani. Lakini huku Rufiji watu wanao msimamo. Ukimwambia mtu kuwa Mkristo yuko tayari umuue, hataki kuingia Ukristo. Lakini kuswali aswali, kufunga afungi, si bora ungeingia tu. Si bora ungekuwa Mkristo tu. Sasa Uislamu namna hiyo, Uislamu gani sasa? Una faida gani? Lakini alhamdulillah watu wa Pemba, Pemba walillahi alhamdu. Pemba watu wana msimamo kweli, ile dini imejikita katika damu, wanaswali, wanafunga na wana msimamo. Huwezi kumbabaisha Mpemba wewe ukamtoa katika Uislamu hata siku moja, labda umue. Na watu wa Rufiji wako hivyo hivyo. Hata mambo ya kidunia haya waliambiwa waame mwaka 77 pale Muhoro, wahamie kijiji kingine kinaitwa Nyambele. Wapi? Walikuja askari Wakawa wanapiga risasi juu. Basi wale watu wa Rufiji wanasema piga hapa, usipoteze mali ya umma hiyo. Hawajahama mpaka leo. Wale watu wa Muhoro wana msimamo kweli kweli wale. Wanasema sisi toka zamani tunakaa hapa, huu mji mpaka unaitwa Muhoro, mpaka dunia nzima inajua Muhoro iko. Sasa kama ikiwa huu mji haufai, wale wazee wetu wangekaa hapa? Hatuhami. Hawajahama bwana. Nyerere kamaliza ufundi, alipeleka askari kule, basi wanapiga risasi juu kuwatisha wale wazee wa pale, labda watakubaliana na maamrisho yale. Wanasema hapa hatuhami, na hizo risasi msizipoteze bure kupiga juu. Nyinyi kama mmeamua kupiga kweli, pigeni hapa. Wanaonyesha vifuani. Kama we na mimi hapo tena ndo tungetoka mkuku au tungekubali basi tutahama. Ile ni istikama, ni msimamo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na istikama katika dini sasa, sio katika mambo ya kidunia, kuhama au kutohama. Hayo mambo ya kidunia hayana mpango wote. Tunatakiwa tuwe na msimamo katika dini. Yaani Mwenyezi Mungu na mtume wakizungumza kitu, alafu akazungumza mtu mwingine, labda rais wa nchi au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mheshimiwa mbunge yoyote katoa amri, na pale kuna amri ya Mungu na mtume, basi kwanza atiiwe Mwenyezi Mungu na mtume, halafu ndo mbunge, halafu ndo rais wa nchi. Hakuna watu wanaostahiki kutiiwa kama baba na mama, lakini kwanza atiiwe Mungu, halafu ndo babako na mamako. Mungu si ndo aloumba kila kitu? Hata wewe babako mamako kawaumba Mungu, na wao wako chini ya amri yake vile vile, wanatakiwa watii vile vile. Sasa sisi leo tunawatii wanadamu wenye vyeo vya kidunia, tunaacha kumtii aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Sasa hapo hata ukiswali swala tano, kama wewe humtii Mungu inavyotakiwa, haisaidii. Swala yako itakuwa upuzi mtupu tu. Takiwa umtii Mungu kwanza na mtume kabla ya yoyote. Maana huyo rais wako wa nchi hana uwezo wa kuotesha mmea katika ardhi, wala hana uwezo wa kulileta jua mchana, wala hana uwezo wa kuingiza kiza usiku. Anayefanya hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna mtaalamu yoyote, mwanasayansi au mwanateknolojia anayeweza kuyafanya haya anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tumesema leo ni siku ya introduction, lakini tunasema tuyalinde haya mambo yetu tunayoyafanya ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na katika miezi mingine. Mambo ya khairati yote tunayoyafanya tuyalinde ili tupate maslahi yake. Lakini kama hatukuyalinda, ina maana tutavuna hasara, hatuvuni faida. Amali zilindwe. Amali zilindwe kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataduruna manil muflis? Anawauliza maswahaba, ataduruna manil muflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Maswahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala dinar wala mataa. Muflis kwetu sisi ni yule ambaye hana pesa, hana starehe yoyote. Basi Mtume akawaambia, innal muflisa min ummati, hakika ya mwenye kufilisika katika umati wangu, man yati yauma alqiyamati, ni yule atakayekuja siku ya kiyama, bisalatin wa zakatin wa siyam, kaswali, katoa zaka, kafunga. Wayati waqad shatama hadha, anakuja hali ya kuwa kishamtukana huyu, Wasafaka dama hadha, kisha mwaga damu ya huyu. Wadaraba hadha, kisha mpiga huyu. Waghtabba hadha, kisha msengenya huyu. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, basi huyu alomkosea kosa hili zinachukuliwa katika thawabu zake anagaiwa, na huyu zinachukuliwa katika thawabu zake anagaiwa. Fa idha faniyat hasanatuhu, yakisha malizika yale mema yake kugaiwa wale alowatendea makosa, ukhidha min khatayahu, yanachukuliwa makosa yao wale, faturihat alayhi, anatupiwa yeye, thumma turiha fi nari, kisha anatupwa motoni. Wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Kwa hiyo unaweza kufanya mema mengi, lakini siku ya kiyama ukaishia kuwagaia watu tu. Ndio unatakiwa ujichunge shekhe, usiwafanyie watu mabaya. Mtu unamkaribisha nyumbani kwako shekhe, anapepesa macho kama paka mwizi. Paka mwizi anakuwa. Wewe umemkaribisha nyumbani kwako shekhe, umemkaribisha sitting room, basi labda imetokea bahati mbaya, katokea binti yako au ametokea mabinti wa watoto wako pale, macho yamemtoka, anaangalia huku na huku. Wewe bwana, umeambiwa uangalie angalie bwana. Kuwa na adabu bwana. Ukienda kwenye majumba ya watu uwe na adabu shekhe, sio unapepesa macho ovyo ovyo. Watu wanaweza wakakuchoka shekhe, wakaanza kukukunguta magumi. Maka unakuwa sasa huna adabu. Na Luqman alimuhusia mwanawe akamwambia, idha kunta fi buyuti nnas fahfadh basarak, unapokuwa katika nyumba za watu linda jicho lako, sio kupepesa macho tu kuangalia vitu vya watu shekhe. Sasa afadhali uangalie hao mabinti zangu mimi, pengine labda unaweza kujitwisha. Haya, mke wangu namwangalia, unatafuta kurogwa? Maana hata kama mimi sijakuroga Mungu atakasirika, ndio umerogwa hivyo. Natafuta balaa bwana. Usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Wewe mimi nije nyumbani kwako niwe na pepesa macho huku na huku, utakubali wewe? Adabu imefundishwa na Uislamu. Idha kunta fi majalisi nnas fahfadh lisanak, unapokuwa katika vikao vya watu chunga ulimi wako, usiropoke tu maneno. Wamisri wamefundisha sema adabu alkalam alla tukthira alkalam bima la ta'lam, adabu ya kuongea usizidishe maneno kwa usiyoyajua, linaweza kukufika baa. Idha kana alkalamu fidda fasukutu dhahabu, ikiwa kuongea ni fedha basi kunyamaza ni dhahabu. Nyamaza tuwe kama huna la kusema. Unaweza kusema neno dogo tu shekhe, ikawa balaa kubwa katika mji. Kama unavyoona cheche moja tu inaweza kuwasha mji mzima moto. Basi na maneno vile vile ni hatari. Hasa hasa watu wanapata hasara katika maneno shekhe. Unaweza kusema neno dogo tu kwa Mwenyezi Mungu ukabeba mzigo si wa kawaida, kama wale jamaa waliobeba mizigo wakati ule walipomsingizia mama Aisha kuwa amezini. Mke wa Mtume unamsingizia kaziniwa. Da. Afadhali ingekuwa mke wa mzee Likochopwike, mke wa Mtume Muhammad unamsingizia ameziniwa. Tena yule Abdullah bin Ubay bin Salul, yeye tena ndo alikuwa anaeneza huo ufukunyuku, anatembea kabisa. Nasikia yule mke wa Muhammad ibn Abdullah jamaa amemla. Hivyo wewe uambiwe mkeo kaliwa, utajisikiaje wewe? Mpaka Mtume akamfikia yale maneno Sheikh, kakasirika bwana Mtume Muhammad. Mtume lakini si binadamu, kachukia. Mwezi mzima Bibi Aisha yupo nyumbani kwa Mtume, yuko kwao kwa Abu Bakr Siddiq. Mpaka Abu Bakri anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia binti yake Aisha, Anamwambia, ya Aisha, in kunti faalti fastaghfirillah, ikiwa kweli hili jambo umelifanya, hebu mtake msamaha Mwenyezi Mungu mwanangu. Bibi Aisha alilia sana kuambiwa hivyo na baba yake. Unajua alimuulizaje? Wa hal anta faalta hadha ya abatahu, ewe baba yangu mpenzi, kwani na wewe ushawahi kuteleza kama hivyo? Akamwambia maadha Allah, Mungu anilinde. Akamwambia sasa, wa kaifa tardha liya mithla hadha ya abata, basi mbona unaonekana kama vile unaridhia kwangu mimi, unaona kama inawezekana? Huku analia, wewe kwako haiwezekani, unamwomba Mungu akulinde, mimi je? Wewe uone kama hilo jambo ni kubwa? Anasingiziwa Bibi Aisha amefanya zina. Basi kuna mijitu katika ardhi yetu hii, ardhi ya Mungu hii tunayoishi, kuna mijitu, kazi ni fitna tu, majungu tuna fitna, kugombanisha watu tu. Acheni fitna bwana. Hasa Muislamu hutakiwi kuwa fitna, unagombanisha watu. Alfitnatu naima man aiqadhaha qatalahu Allah. Mtume anasema fitna ni kitu kilicholala, mwenye kukiamsha ulaaniwa na Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tuchunge amali zetu, hasa hasa tuzichunge kutokana na kauli. Kauli inaweza kuharibu vitu. Watukufu wa Islam, mimi napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuanzia kesho inshallah. Kesho ni yaumul jumaa, lakini Ijumaa ya kesho inshallah tutaendelea, tuna darsa yetu baada salati al-asri, tutaendelea nayo tu, na kesho ndo tutafanya siku rasmi ya kuanza darsa inshallah. Kesho baada al-asri tuje tusikilize darsa. Unaweza kupata neno ukaondoka nalo, na Mtume anasema al-ilmu dhalatul mu'min, elimu ni kitu chake Muislamu kilichompotea. Min aina wajadaha akhadhaha, popote anapokiona anatakiwa akichukue. Unaweza ukaja ukasikia neno la kheri linazungumzwa na wewe ukalidaka lile likakusaidia duniani na akhera. Kwa hiyo watukufu wa Islam, inshallah kwa haya niliyoyasema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya dua na kutawanyika, maana wengine wanakaa mbali, wamekuja tu wanataka kuwahi kufutari majumbani mwao. Kwa hiyo inshallah tutaomba dua alafu tutatawanyika. Lakini kama mlivyomsikia yule bwana alikuwa anatukaribisha hapa, kiongozi wetu yule, alisema kuwa Al-Ustadhi Hassan Shah anazo zile CD za tajwidi. Kwa hiyo Waislamu tununue zile tukawawekea hata watoto wetu wasikilize. Mtu anaulizwa kuhusu Mtume Muhammad, nani Manyaunyau? Manyaunyau anamjua nani kaburini? Manyaunyau si unamjua wewe Manzese huko? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa Sheikh. Hatari. Kwa hiyo inshallah tuchukue kanda za Qur'ani ndugu zangu, tusikilize maneno ya Mungu. Tunaweza kupata faida, inaingiza nuru ile ya Qur'ani katika moyo wa mtu, moyo wa Muislamu. Sikiliza Qur'ani bwana, utapata baraka, utapata thawabu, utapata nuru, utahurumiwa na Mola wako. Sio kusikiliza vitu vya ajabu ajabu. Bongo flavor maana yake nini bwana? Hatari sana. Kwa hiyo inshallah baada ya dua Tuzichukue hizo kanda inshallah, zitakuwepo nadhani nje huko, tuzichukue tukasikilize. Kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani bora kusikiliza Qur'an, tena ikiwa hapana budi. Naumu saimi ibada, usingizi wa mtu aliofunga ni ibada. Ikiwa hapana budi, huna la kufanya, huna pa kwenda, basi lala, afadhali utaandikiwa thawabu wewe umelala. Naumu saimi ibada, usingizi wa mtu aliyofunga ni thawabu, ni ibada, analipwa. Sasa bora kulala kuliko kucheza karata au kucheza bao, unasema unamuoa mwanaume mwenzio, au unakula nyumba wakati kabati tu uliwezi kulila. Unasema uongo hivi hivi. Sasa bora zaidi kusikiliza Qur'an. Watukufu Islam, nilikuwa napenda tu kuwafahamisha kwamba wajitahidi watu kuchukua hizo kanda. Al-Ustadhi Hassan Shah, msomaji wa kimataifa huyu, hata mwaka jana nilikuwa naye Kenya, Mombasa, nilikuwa naye kule. Tumefika sisi ndo siku ile aliuawa yule Ibrahim Logo. Ndo siku ile akapigwa risasi yeye na vijana wengine watatu, jumla watu wanne wameuawa siku ile. Ndo tunaingia sisi Mombasa. Tutakuja kuongea mengi Mungu akipenda kesho. Tunajua mambo mengi sisi, usione hivi wanadhani si mashehe wa kienyeji. Mashehe hasa tunajua mambo mengi, wewe hata hujui pengine. Subhanallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.